Very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news of what has been happening that is in our country and beyond. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now. Mr. Kimotho, a very good morning to you.
Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
Wiki yako iko aje?
Wiki iko mzuri na energy ya pia hii ya conference ambayo tuko nayo.
Yeah, that is the ladies of nobility.
Yes.
Wadada wahudhurie.
Kabisa.
Yeah, because we'll be having great servants of God. Na ilianza jana.
Yes.
Yeah, salimia watazamaji.
Yeah. Just want to welcome them to the show na pia that is kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi. Wacha tuangalie ni yapi ambayo leo magazeti yanaangazia. Karibuni sana.
Yeah. But before anything else, it is always allowed to give you that is the verse of the day. And the verse of today comes from that is Hebrews 6:10, and I read this is what it says. God is not unjust. He will not forget your work and the love you have shown him as you have helped his people and continue to help them. So, hapo kwenye sema God is not unjust, it means that God, he is fair and righteous. Unlike human beings may forget the good deeds that you did to them. Ulimsaidia mahali, but human beings, they have a tendency of forgetting. But wasema God is just. Alafu inaendelea ikisema he will not forget your work and the love you have shown him. It means that every service, every commitment that you have given unto the Lord, every sacrifice, Mungu yeye huwa sahau. And then it continues and say, the love that you have shown him and that you have shown him as you have helped his people. So it means that still service to people is service to God. Serving men of God, service in the kingdom, helping the needy, helping a friend, service to God is service to man. Alafu inamalizia kwa kusema as you have helped his people and continue to help them. Usiache doing the good things, because sometimes Mr. Kimotho, mtu anaweza kufanyia kitu after kumsaidia ikuvunje moyo. And what's your take on this verse today?
We were all created in the image of God. So when you see your fellow person, just know that pia tena represent the image ya Mungu.
Yeah. I agree.
So if you don't help people, definitely nothing will be counted on your side.
It's true.
So you help people, mambo mengine wachana nayo just for your own benefit, and kuna assurances that Mungu hawezi sahau.
I agree.
Yeah.
And that is the verse of the day. And now let's see about what has been happening, because each and every day there are news stories, and it is our responsibility to make sure that wanajua what is happening out here. I have the Daily Nation with me.
Yes, yeah. I have the Standard newspaper.
Okay, and the Daily Nation, these are the highlights of the front page stories, and some of them we'll be checking out. Kuna number one that is wanaita campaign podium, and President Ruto, wanasema President Ruto opened a State House gates to delegations from across the country. Critics say venue is being used like a political platform rather than a seat of governance. That's why they're calling it a campaign podium. Alafu tutaangalia matters to do with education, that is crisis in the public universities as dons are set to strike. These are some of the matters of what we'll be checking out. What about you?
On my side pia naona kuna issues to do with county insecurity, some politics na pia some budget na other issues ambazo ninaangalia nikiona hapa.
Okay. Can we start with the Daily Nation today?
Yes.
I mean the Standard.
Yes.
Yeah.
Naonekana yako pia iko na story mingi.
Yeah.
Wacha tuanze na yetu ya Standard.
Yeah.
And kwa gazeti la Standard hapa naona hapa chini, that is kuna title ambayo iko hapa ambayo inaongelelea mambo ya CCTV in our city centers. And nini Nairobi County tulisema despite it being a county, it is one of our significant key centers and it is one of our major cities. So hii ni city ambayo in fact inafaa iangaliwe kwa uangalifu zaidi. Hatufai kuona yale mambo ambayo huwa tunayaona We are not saying that other issues should be seen in other counties, but because it is our capital city, this is the first image most of the visitors wakiingia into our nation wanaangalia. At the same time pia, Nairobi City imehost some of the key significant offices, most ambassadors offices ziko huko, the UN na yale mengine ambayo yako pale. So it is something that needs to be well addressed. So naona hapo wameangalia wakisema shame, that is a shame of a capital city without working surveillance cameras. So the cameras serve as evidence, that is evidence collection, suspect identification, and even as self-defense. If you are accused of a crime in a point, you can use CCTV footage from point B to prove that when the crime happened na elsewhere. So ukiangalia hii issue, tumekuwa tukiona kuna some of the incidents zimekuwa zikifanyika pale, na tuliona that is especially now the security forces, especially hata wakati wa that is a demonstration, walijaribu kuona kama kuna some of the evidence wanaweza gather. Kuna some of the crimes zimekuwa zikiendelea in our capital city, but unakuta hizo crimes bado inasemekana ya kwamba kuna investigations zinaendelea as they are trying now to attain evidence. But there are so many questions that arise as to why don't we have this, that is the surveillance camera. This is one of the small projects that can, hii ni kitu ambayo tu inafaa ifanyike. Unajua si kama zile some of the mega projects ambayo tumekuwa tukiona pale. But a lot of money has been invested that is in this system. And nikiangalia hapa wanasema that is the first attempt to cover the city with cameras ilikuwa ni 2012, ambayo ilikuwa halted, na the integrated urban surveillance, that is a system linked to the integrated, that is a command, communication and control center at Jogoo House, was launched in 2015 at estimated cost of 437 million, na waka install 1800 cameras ambazo zilikuwa installed pale. So ukiangalia hizi, these are a lot of cameras ambazo zilikuwa pale, so we don't know what happened, kama ni maintenance ama ni mambo yapi ambayo yaliendelea pale, because kama tuko na 1800, that is a cameras, tunafaa tukuwe na some of the footage ambazo that is nini watu wangetaka kuzifanya pale. So it is something ambayo ninaona that is wameanza kuangalia. Na pia ukiangalia pia hii ni kitu kumbe haijaanza saizi, because you can imagine since 2012 na 2015, but hiyo ndio wakati ambao the installation ilifanyika. So inamaanisha something needs to be done. So kumekuwa na the fatal shooting of a lawyer ambayo kama sasa juzi ambayo alifanyika pale, kuna CCTV ambayo inategemewa pale. Kuna some of the other business persons ambao that is waliweza kuuawa na that is hawa ambayo inasemekana ni riders wa motorcycle. So kuna some of the issues ambazo zinatakikana ziwe pale. Na at the same time, unajua pia wakati wa demonstration walishindwa kutofautisha kati ya wale demonstrators na that is na wale goons ambao walikuwa pale. So it means that if the CCTV can be well implemented, inamaanisha even the traffic offenses ambazo zinakuwa pale pia zinaweza saidia vizuri sana, na pia mambo mengi sana, na pia our city itakuwa iko very clean. Na unajua pia our city sasa saizi mahali inaelekea, unakuta hadi usiku kuna activities. So it means that also if this thing needs to, nini, wakitilia maanani nini vizuri sana, inamaanisha the issue of insecurity itakuwa handled, na inamaanisha pia economically pia itakuwa sawa, because unajua watu hawatakuwa na uoga, because saizi hata ukiangalia in our local television kuna some of the streets unakuta biashara zinafungwa mapema, inabidi wanaenda kwa sababu, na ukiangalia ile insecurity ambayo wanaongelelea pale ni kitu ambayo inaweza kuwa handled na ni kitu ambayo inaweza suluhisha, because ukiangalia pale unakuta pia hakuna streets, that is some of the street lights hakuna pale.
I agree. Yeah, because of insecurity.
So unaona pia wanabiashara wanakuwa na ile uoga ambayo imekuwa pale. Pia the same time tumekuwa tukiona that is kuna some of the matatus pia wamekuwa na hizo some traffic offenses wamekuwa ambazo wamekuwa wakifanya pale. So it means that this is something that it is a major, that is a project that needs to be addressed very carefully and very urgently ili ku avoid. By the way, ni aibu sana wakati tunaona our capital city wanaongelea mambo ya CCTV.
It's true. Yeah.
Yeah.
And another story is that is page 1 of the Daily Nation. Wameandika that president says residence is no longer only for the privileged. So that is State House. He's talking about State House, Mr. Kimotho. And they're saying campaign podium. Alafu make a picture ya State House. And let's figure out what they mean by this.
And they have, at a glance, they have mentioned that is delegations hosted at State House. That is August 7, Boda Boda team, and then that we have that is August 2nd. They hosted that is Nairobi Youth. Then we have that is August 15 in Nyamira and Kisii. And then we have that is August 29, Meru. And then September 2nd, we had Kuria West and Kuria East. Then September 12th, we had Turkana. And then that is September 11th, we had Kisii. And then September 12th, we had Murang'a. September 13, they hosted that is 10,000 teachers. And they say that President Ruto has opened State House gates to delegations from across the country, explaining the meetings will diverse interest groups are intended to resolve the grievances and let them have a say in governance. But critics counter that the seat of power have been turned into a platform of partisan political campaigns amid queries as the source of millions being doled out to attendees. And that story is page 4 and 5. But this is very interesting, Mr. Kimotho. Nini ifanye President abadilike asema that residence is no longer for the privileged? Kwa hivyo kumaanisha hata ile kanisa yenye ilikuwa ijengwe, the 2 million church, kila mtu angekuwa anaenda probably. And that story is in page 4 and 5. Let's see what they're saying. They say that while the president allies say meetings are not unique to his administration, critics say they are a blatant abuse of public resources for personal gain. By that, they mean that is the campaigns. And they say that at 9 p.m. on Saturday, thousands of teachers were in long queues as State House waited to receive that is 10,000 handouts. After meeting, they were the latest visitors to seat of power that is lately hosting a steady stream of delegations. That is what they said. And in addition to that, wasema, but the meeting had the hallmarks of a political gathering as a pointer. Deputy President, that is Kithure Kindiki, led the crowd into chants of "Fire, see fire." A two-term, a slogan from President Ruto's re-election bid. Probably that this is what is making it sound like campaign, right?
Indeed it is.
Hii kitu ya fire si fire ilitoka wapi?
Noma si noma.
No.
Yes.
Oh, mpaka kuna noma si noma.
Yes.
Okay, this is interesting. And then in addition to that, they say that State House Nairobi is slowly turning into a political mobilization ground for the president. It has extremely been busy hosting county, regional, religious, professional, and political delegations for meetings that have blurred the line between government business, partisan, and political campaigns. So is that true? Because probably some of the citizens and the young people are enjoying going to State House, Mr. Kimotho, right?
Yes.
And they say the recent activities have triggered questions on whether State House can balance its constitutional role as the seat of government with its new visible role in partisan politics. Questions of possible misuse of State House resources to reimburse delegates that delegates have also risen. Another question that is being asked, Mr. Kimotho, is the big question to ask is where is the money being dished out from at State House? The big question is to ask, where is the money being dished out at State House coming from? Hii pesa inatoka wapi? Because every teacher getting that is 10,000 na si pesa ya salary yao, Mr. Kimotho.
Yes.
That is a lot of money, right?
Yes.
And wanasema it is a very wasteful approach and attitude towards taxpayers' money. So this statement, could it be taxpayers' money ama ni pesa yao wanawapatia? And they also say that they are spending it to see the resources come from heaven. Okay, they are spending it as if resources come from heaven like manna. Okay, oh my God. And yet even manna from heaven had rules, and this government is simply Wasteful and reckless, behaving as if they don't live in this country. That budget is big enough to fund critical projects, but the spending cannot be justified. That statement came from Busia Senator anaitwa Okiya Omtatah. I'm sure watu wamemsikia msikia huko nje, Mr. Kimotho.
Yes.
But kuna watu wenye wanasema this is not a unique thing watu kwenda State House. Wanasema it is not a unique thing to Ruto. During Uhuru's regime, we even had Labor Day celebrations conducted at State House, that is in 2021 during COVID-19 pandemic. Moi used to have delegations in all state lodges. That is what they say. So I don't know why people are finding this unique. According to them, this is not unique. What do you think about that?
You know what happened, eh?
Mm-hmm.
Is that a state house is not just it's not just any other place. Eh?
Mm-hmm.
It's just it is a very significant office, such that any meeting that you conduct there lazima ikuwe na a lot of national interest.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So and not just a segment of a one-sided issue.
Mm-hmm.
But tumeona of late that is the state house ikitumika just for the political gains ama perspectives, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ukiangalia pia wale ambao wamekuwa wakiitwa pale, wamekuwa wakiitwa kwa sababu ya alignment na mtazamo fulani.
Mm-hmm. Okay.
Because ukiangalia saa hizi zimekuwa so frequent.
Mm-hmm.
Because kwa nini hazikuwa pale since 2023?
Mm-hmm.
Hazikuwa.
Mm-hmm.
Haya, 2024 hazikuwa vile.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This year ndio tumeona zimekuwa so much, zimekuwa mingi sana.
Can you say ni kazi wanafanya?
In fact hata nilikuwa naona watu wakisema list ya categories.
Probably. Uh-huh.
Sasa wanaambia umebakisha kuita hawa, umebakisha kuita hawa, because tumeona wamekuwa wakiita that is different identities of our organization.
Uh-huh. Uh-huh.
So wamekuwa wakiita watu pale.
Yeah.
Na unajua pia excuse, lengo ukiangalia ya watu kuitwa pale, unajua kama State House mnafaa mwito kuwe fitted kwa kuna function iko pale, kuna kitu fulani ambayo iko na uzito.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
But sasa tukiangalia saa hizi ni kama watu wanaitwa pale kukuwa influenced.
Yeah, being given lunch, like teachers, they took some lunch and also they were given 10,000.
Yeah. But remember there is a budget for that.
Mm-hmm.
Yeah, there is a budget for that.
Mm-hmm.
Yeah, State House iko na budget yake, kwa other facilities iko pale za food, za nini, hospitality zote ziko pale.
Mm-hmm.
So there is money and this money still bado tu ni yetu ambayo iko pale.
Mm-hmm.
So and each and every government iko na tactics zake ambazo ziko pale.
Mm-hmm.
Maybe the president anasema wache nipatie kila Mkenya opportunity ya kuweza kufika State House, because kuna watu wengi sana ukiweza hawajaifika State House, maybe hawajaipata hiyo nafasi ya kufika pale State House.
Mm-hmm.
So maybe inaweza kuwa pia ni hiyo kitu ingine, kwa sababu yeye alisema alitoka kutoka yule msingi mdogo, so it could be something else, but at the same time in essence of it tunaona inaegemea upande wa politics.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
That is where tunaona, because wakati anaenda pale wanaelezea bado pale tu tunaona tu bado tu ni politics inaelezea pale. So the issue is that waite kila mtu na watu wote pale, kila mtu make sure at least amekuwa invited pale, ndio pia wale hawana hiyo opportunity waweze kufika pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naona pia State House yenye iko pia ni vizuri kwenda kuangalia, walisema wamefanya renovation vizuri pale, mnaangalia pale, mnaona na mambo mengine kama yale.
Mm-hmm. Mwone kama zilifanywa. Mm-hmm. Okay.
Yes.
Because in addition to that, I can see your wameandika achievements, and they say that meetings used to tout achievements projects. President William Ruto has used the meetings with various delegations to list his administration's achievements and projects of the delegates' interest. However, they have also been placed with they've been laced with campaign slogans and rhetoric, with those in attendance led chant as we had said that is two term in reference to the president's bid for a second term in 2027 to serve the Kenyan citizens.
Yes.
Yes.
Sasa that's why nakwambia kuna aim na target ambayo iko pale, na ndio hiyo ambayo wanaenda pia kuuzia Wakenya sera zao na kwa so it is an early campaign ambayo imeanza, so no one should start saying that campaign hijaanza.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Campaign already imeanza, na tumeona pia imeanzishwa na the president na delegation yake yote.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
That's why Unaona pia kila wakati pia the opposition pia na wao wanajitokeza kila wakati pia na that is na pia nao kuendelea na hiyo campaign ambayo ilianzwa pale. Yes.
But this also inaweza leta impact, Mr. Kimotho, because let's say if people view this as politics and probably the president intention is to that is to bring growth in our country, watu wanaweza kosa kuona the good deeds that he's doing right now, which is not a good thing.
Unajua, that's why nasema that is a kila government iko na its own tactics, way of solving things, na kila government imefesiwa na challenge because pia the other regime zilifesiwa na challenge. Kulikuwa na siku kulikuwa na Dusit attack, kulikuwa na zile terrorism attacks zilikuwa in the previous government. Haya, hii government nao pia tuliona imefesiwa na a lot of challenges, economic challenges, na pia the demonstration of the Gen Z and everything else. So lazima kukuwe na ile that is vile ambavyo walikuwa wamezoea kupanga the normality, lazima warudi now to the drawing board, waangalie ni njia gani ambao wanaweza fanya nini ambao wanaweza. And that's why ukiangalia hata njia moja ambayo the president alifanya yeye mwenyewe wakati alikuwa anasema anafanya campaign, alikuwa anasema hawezi na hata wahi ungana na the former prime minister.
Lakini angalia sasa.
Waliapa na wakasema na the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, akasema ameweka mitego in all corners.
Oh my God, yeah, I remember that.
Yeah, it is in the public domain. Hao ndio walisema haya yote, but inaitwa politics, iko na dynamics. So unaona president akarudi akaangalia, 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 unaona akarudi akaenda that is ninasikia akimuita akachukua mzee ndio akaweza kukaa na yeye pale ili aweze kuona kama mambo yatatulia. So it is just a tactics way ya kuweza that is just to regain ile political mileage yake na pia na that is nini kutafuta votes yake ya re-election.
Yeah, because talking about that, on Friday, the meeting that we had with the Kisii leaders, Mr. Kimotho, tuliona that is pia, that is the former prime minister and the ODM leader, Raila Odinga, alikuwa pale, his partner in broad-based government. But can you say there is an image that they're trying to bring out to the public as well?
You can't call people from the region of Western Nyanza without the face of the former prime minister. Yes. It doesn't, itaonekana ni kama kuna kitu fulani ambayo bado imebakisha pale.
Lazima akuwe pale.
So he had to be there. Yes.
It's called politics, right?
Yes.
And away from that, you have something else?
Also to combine the story na what pia naona ambayo imehighlightiwa hapa kwa gazeti la Standard, Ruto allies plot to that is to clip Matiang'i's wing in Gusii ahead of 2027. So inaonekana hii issue that is the former CS Fred Matiang'i inaonekana bado inawasukuma sana, because nikiangalia hapa naona that is kuna some of the leaders, the MPs, senators ambao naona wako hapa, na pia na the governor pia wa Kisii wako hapa, na picha na president na former prime minister naona wako hapa, na gazeti inajaribu kualign the reason as to where that is now the president now needs to do a lot of effort, that is kuweza now kutafuta votes that is za Kisii region. Na nikiangalia hapa that is gazeti inasema ya kwamba that is in 2022 presidential election, Ruto received 135,140 votes from Kisii County, something that is to 33.22%. So hiyo tu ni kama 233% and of the total votes. So nini that is ukiangalia hapa kulingana na vile ambavyo that is wanaweza kusema is that ya kwamba so he needs now to add more votes from that region because kuna wengine ambao unajua hii kwanza that kumbuke ni ya, that is ni ya Ruto wakati alikuwa na chama chake cha UDA. So inamaanisha the same area that is also pia the former prime minister pia naye alikuwa na votes zake that is in that area. So the figure based on the official results that is from the IEBC reveal that Nyamira, so Ruto gained that is 63,000 votes, which was that is 7 point, that is a 0.2%. So ukiangalia nao kuna kitu ambao wanajaribu kugather hapa na wanajaribu kucombine kwa sababu kama yeye mwenyewe aliweza kupata that percentage, what do you say sasa wenye wako na broad based government, si unaona percentage yake inaweza ongezeka? So unajua now because it is a lose and gain. Baada ya that is impeachment ya deputy president, tuliona that is kuna a lot of support.
For the current regime na upande kule wa that is wa Mount Kenya na other regions na maybe now in our nations. So inabidi sasa na yeye mwenyewe aende kabisa aweze kuangalia ni eneo gani sana sana anaweza fanya nini, anaweza gain that is the votes. Na pia nikiangalia hapa ninaona that is pia unajua pia nao kuna wale ambao walikuwa wametoka nao from wanaita Gusiland, walikuwa pia nao wametembea State House na wakaenda pia wakaangalia State House, wakaona vile iko, wakakula lunch na wakafurahia, na pia wakaweza wakapatia transport, wakarudishiwa transport ya kurudi kwa sababu wamesacrifice siku yao waweze kuja pale State House, na ni vizuri kwenda kutembea pale.
Wakapewa pesa.
So attendees were told that it was important to use all available resources to support Ruto's re-election. So Kindiki and Farouk Kibet have been actively involved in various events in Kisii and Nyamira County. Na some of these events tuliona that is like on May 22nd, Kindiki presided over the economic empowerment event at that is wanaona hapo wakisema Etago ambayo iko pale Kisii, na tuliona that is pia after that pia tukaona pia 29 pia wakaenda pia na economic empowerment ambayo ilikuwa pale, na pia pale on June 19 pia kuna fundraising ambayo ilikuwa pale, na kulikuwa na delegation of 30 MPs allies ambao walikuwa pale, kuna MCAs ambao walikuwa pale. So all this approach ni ya kuweza that is kuensure that is hiyo county imeweza that is kugain that is some votes. Na pia on the same thing, because ukumbuke pia huko pia ni ngome that is ya the former CS, na kuna one of the ally wa that is Fred Matiang'i ambaye anaitwa that is a Senator Richard Onyonka ambaye anasema that is a supporters of Matiang'i says the Kenya Kwanza politicians are wasting that is taxpayers' money bribing voters in Kisii and Nyamira. So those are some of the comments now of Senator Onyonka. Where is this money coming from? What they don't understand is that the problem is not in Kisii. It is a lower that is the county. Will they bribe the whole country? That is now the question ambayo the senator ambayo anauliza hapa. Their government has failed Kenyans. That is what he says. Onyonka says that Matiang'i candidature has been given, that is a Kenya Kwanza administration, sleepless night. So that is a Richard Onyonka is a he's a elected senator, but pia ni mfuasi, na pia tumeona that is amekuwa akiraise a lot of criticism, especially now when it comes with government spending and how they are doing it. And saa zingine hata unampataga hadi kwa committees wakati wana discuss na their fellow senators, wakati inafika ni spending. And I remember one time kuna report ambayo ilikuwa imeletwa na I think in the office of control of budget ama the Auditor General, na wakakuwa na mabishano. He just walked out because he couldn't even, hakuweza kuelewa ni kwa nini that is hii kitu inakuwa so much criticized and it is a report that has been brought to them. So that's why now he's asking, where is this money coming from? And will they now be able now to bribe the whole Kenyans? Because the issue is not in Kisii, the issue ambayo inaendelea pale iko kule countrywide. So ukiangalia hii tu ni mtazamo ya each and every area kujaribu that is to woo their voters, to do whatever they want to do. That's unaona every time that is a State House siku hizi sasa iko that is na wageni ambao wanaenda wanatembea pale kila siku. So tunaona tu ni just their own calculations ya vile ambavyo wataweza kujipanga.
Okay.
Yes.
And away from that, that is in the education sector. They say that demands money comprises that is 2.73 billion from that is 2021-2025 CBA that was due in July, and 8.8 billion from 2017 to 2021 CBA. And they say varsity don't set to paralyze learners over that is salary arrears. And they say that UASU has confirmed its resolve to go on strike over that is 11.5 billion, citing government inaction. And they say learning in public universities and constituent colleges is set to be disrupted from tomorrow as lecturers begin their strike over salary arrears. And they say that the strike, wanasema that the strike is on, we're down on our tools come midnight tomorrow. So as no interventions by the government have been forthcoming concerning our demands, UASU Secretary General Say that they are going for a strike. And then it's about 60,000. That is sums demand. That is the sum that is demanded by Uasin Gishu commuter allowances, beside improved, that is, housing benefits, new ICT and book allowances for death benefits. In addition to that, still they say that UASU has accused the SRC, the Ministry of Education and the National Treasury of defying binding court orders, including one by the Empowerment and Labor Relations Court that directed additional budgetary allocations for full implications. But that has not happened. And still they say last year, lecturers paralyzed operations in public universities during 2 weeks strike that was only resolved after a day-long meeting. So they're going for a strike. Hawa watu wapatiwe pesa yao, Mr. Kimotho.
Na unajua sasa kwanza lecturers, eh? Unajua tulisema that is, you can imagine they are the ones ambao wako responsible in educating our engineers, doctors, nurses and other key issues ambazo ziko pale. Na in fact hata I think kama kuna watu wangekuwa wanashughulikia the issue to do with education ni our politicians, because most of them ambao hawashughuliki walifunzwa na some of the lecturers ambao wako pale, and that's why they have attained the knowledge ambao waliweza kuattain pale. So it's very unethical wakati tunaona that is wakati huo umeshapita hiyo process, haushughuliki kwa sababu ya process ya wale wengine, because now the issue to do with the rich, that is the lecturers, wakati wana claim ile kitu ambao wanafaa wapatiwe, ni kwa sababu ya sustainability yao na kwa sababu ya wengine pia ambao watakuja wa pass through their hands. So it means that is something that needs to be addressed na iache kuchukuliwa na mzaha pia, na waangalilie mambo yao, because pia na wao pia at the same time pia nao pia ni taxpayers, because kuna mambo ambayo inawangojea pale, na pia nao wako na mambo ambayo pia wanafaa kuyafanya.
I agree. And hii italeta bado learning disruptions and especially academic timelines, and it affect wanafunzi.
Yes. Yes. So utakuta kuna watu maybe time frame yao ya kugraduate, unajua saa zingine shida inakuwa ni ati kama ulikuwa graduate this year, unakuta imepostponiwa hadi April. Na pia unaona pia kulingana na plan ya mtu, unakuta kuna mahali pia ina distort some of these issues ambayo iko pale. So it's something that need to be addressed at the same time. Ama pia nao pia wanaweza alikwa State House.
Because we have seen that is the thing that is happening, right?
Yeah, because nikiangalia hapa wakati walimu walikuwa wamealikwa State House, that is waliongelelea mambo ya JSSS na walikuwa wanasema walimu wa JSSS hawafai kuwa primary, wanafaa kuwa secondary. So na pia nikiangalia hapa wanaongea mambo ya kuincrease, that is a recruitment ya walimu, na pia at the same time pia naona hapa waliweza kuzungumzia pia mambo na payment yao. So inamaanisha at the same time pia nao pia pengine sijui kama haikuwa clustered vizuri, kwa sababu pia hao ni seniors, pengine nao wanafaa pia waalikwa pale State House.
Labda iko kwa mpango.
Na lecturers si wengi sana kama wale wengine, so wanafaa kuwe pale. Then sasa ukuwe iko sasa ni kizungu ndio itakuwa mingi pale, waweze kuzungumzia haya issues na pia haya maneno yaweze kukunini kuadresiwa, because pia unajua pia itakuwa na lot of discouragement. Yes.
Sisi hatuitwi.
Acha nisiongelee kwa sababu sijui watu wa media, tutaongea na director invitation ikifika, tuone vile itakuwa, lakini pengine maybe unajua sasa tumeona ni section, pengine kutakuwa na section, pengine kutakuwa na section ya wengine.
Yeah, wanaenda polepole.
Wacha tutaona kama siku moja kama wataita media na bloggers, pengine wakuja waweze kuzungumziwa pale, maybe itafika.
Okay, and talking about that, still in the education sector, that is page 7 of the Daily Nation.
Yes.
Wameandika in red, it's highlighted in red by Kimotho, and they're saying bag of goodies. The Minute Kenya scheme was extended last year after tutors resisted a plan to transition to SHIF, and teachers medical cover to be enhanced after Ruto caves in. And this happened after walienda that meeting. Kwa hivyo it sounds like meeting the solution to everything.
Definitely lazima ikuwe na, unajua there are so many levels of solution, eh?
Yeah.
There are solutions that comes after agreeing. There are solutions that comes after so So many steps ambazo ziko pale. There are solutions that come with a timeline. You agree to do this, but at a particular time. Pia hiyo, pia kuna zile solution ambazo ni instant. Pia kuna zile solution ambazo mna resolve hapo, ziende tena zidiscussiwe pale na zikuwe improved.
Oh, tena kuna process ingine. People are forgetting, right?
Definitely. Hiyo ndio kitu watu huwa wanasahau.
Yeah.
Moment umepromisiwa something na a politician, it's always good now to ask the next question: when?
When and how?
Yes.
Yeah.
Yeah. Because sasa wamepromisiwa hiyo, but itafanyika lini? Unajua haezi ongea saa hiyo, but ataenda aseme tulikubaliana. Then baadaye mkilalamika aseme hapana, mnakumbuka wakati tulikutana tulikuwa tushapitisha, that is the financial year ya hiyo mwaka. So haya mambo yenyu ambayo yako pale tunayaangalia sana, ikikuja the next financial year lazima tutaya consider pale.
We'll make sure.
Na nyinyi mnaelewa haya maneno huwa venye huwa yanaendelea.
Yeah.
So that is kupromise tu pale sio issue, but the issue ni then after mmetoka hapo, in the next procedure ni gani ambazo zitapitia pale. Because
Usisahau English na Kiswahili ni tofauti in politics.
yeah. Yes.
Yeah.
Because the president anasemaga si yeye hutengeneza sheria, ni wabunge hutengeneza sheria, wanarudi wananiletea natimiza.
Yeah. Okay.
Yes.
And what is about that is 400,000 number of teachers employed by TSC who are expected to receive better medical after meeting with the president. So I hope that happens because the teachers, they look very happy and smiling, smile, yani wana smile wote.
Definitely it is State House. You need to be smiling, you need to be happy because you don't know kama the cameras zitakucapture. Then at the same time unajua pia kama ni hao walimu walikuwa pale, even their directors and their seniors already now ni the big boss amewaita. So hakuna mahali ati ya kushinda kusema utaenda kuexplain ulikuwa wapi. At the same time it is also good pia kuna wengi pia ni walipata trip ya kuweza kufika into our capital city and also to our State House.
Okay. What do you have there?
Yes. Naona leo that is unajua saa zingine huwa tunaangalia some of the counties na zile achievement ambazo zimekuwa wakifanya, na ninaona hapa that is wameweza kuangazia that is Mombasa. Na unajua tumekuwa tukiona kuna other counties wamekuwa na their own project and everything else. So ninaona hapa that is a counties urged to take charge of a feeding project amid that is what is happening. Over that is over 46,000 children in Mombasa now benefit from daily meals thanks to a new, wanaita a new kitchen. So Food for Education says such effort must be scaled nationwide through that is a strong county and national that is a partnership. So kuna hii ambayo organization ama kuna hii mfumo ambayo inajiita Food for Education. Management has called that is all the arms of government to partnership with the schools so that hii program iweze kuendelea vizuri. So the founder and the CEO, that is Wawira, that is Anjiru, emphasized that only innovation and a strong local that is ownership can sustain the initiative. Without innovation and a strong local that is ownership, many children will be left behind. So county partnership are crucial and must be actively advanced. So hawa ni ambao wameamua that is a kujiunga. Unajua sasa hii that is the 46,000 that is children in Mombasa representative, that is a 51% ambao ni public primary and ECD students population. So it is a very good thing because unajua kuna watoto ambao wengi huwa wanategemea hizi meals ambazo ziko pale shuleni, na kuna wengine in fact earlier tulikuwa tumeona inakuwa ngumu kwa sababu huyu mtoto pengine kwa ameenda hakupata kitu cha kukula and everything else. So unaona hata nguvu ya kuweza kutembea kuja shule inakuwa that is haiko pale. Then pia hii program inakuwa ni kama motivation because wakati mtoto anajua nikienda shule nitapata kuta uji, nitapata that is pia the same time kuna chakula ambayo iko pale, pia inawapea motivation ya kuenda pale. Na wakati unaenda pale, wanaenda pia wanafanya nini? Wana gain that is the knowledge ambayo iko pale. Na at the same time wakati kuna programs kama hizi, pia inamaanisha kuna job creation ambayo imekuwa created pale kwa haya mashule, kwa sababu kuna wale ambao watakuwa wakipika, kuna wale ambao watakuwa wakisupply zile all the necessary item ambazo ziko pale. So it is a good thing ambayo that is tunaona that is Food for Education, that is a program ambayo imeweza kushikana na the county of Mombasa, and you can imagine if all the counties wanaweza fanya the same thing, our education inaweza improve to one of the highest levels. Yes.
I agree.
Yeah.
And I guess that is where to take a full stop.
Yeah.
And what do you have to tell the viewers?
Just to remind them that sisi tunasoma tu just a few of what has been highlighted in the newspaper. There are a lot of other stories ambayo ziko hapa. Nikiangalia hapa kuna maswala ya business, because leo gazeti la Standard iko na Financial Standard ambazo ziko pale, so it's always good to have a look, na pia muangalie kuna tenda pia mingi naona zimekuwa advertised hapa. Ni vizuri pia kuangalia na kuapply. Yes.
And a word of encouragement probably.
Just keep on moving, keep on moving because umepatia opportunity, and also at the same time pia kuwakumbusha that is to all the ladies that kuna conference ambayo iko hapa, just come and be equipped kwa sababu kuna great women of God ambao wanakuja hapa. Karibuni sana.
Yeah. And the Ladies of Nobility Conference started, that is yesterday, itakuwa inaendelea till to the 19th, that is Friday. This another time for you ladies to get empowered, motivated, impacted, inspired. Please purpose to attend because we'll be having great servants of God will be there to minister to us. Please, for more information, contact that is 0727766553. My name is Angela Kabete. Till next time, God bless you abundantly as you purpose to attend that is the Ladies of Nobility Conference. Bye bye.